Record on this computer. Sawa, habarini za wakati huu tena, na nimefurahi kuungana na ninyi wote. Ni siku maalum sana hii, manake nyuso nilizonazo hapa zote sijawahi kukaa nazo kwenye meeting zangu. Kwa hiyo karibu sana na nadhani tukiwa wachache zaidi discussion huwa inakuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo msije mkajisikia vibaya kwamba watu wengi hawaja connect, ila tukiwa wachache zaidi inakuwa inapendeza zaidi, tunaweza tukajadiliana kwa upana mkubwa zaidi na kwa kujiachia zaidi. Kwa hiyo karibuni sana. Kwa kuanza kabisa ningetamani kukaribisha utambulisho na ningeanza na mimi, na kwa sababu tuko wachache, take your time. Unaweza ukasema jina lako, ukatuambia unafanya kazi gani, kama ni biashara, take this advantage, tuambie kuhusu biashara yako, unatoa service gani. Ila usijiachie sana nusu saa nzima, dakika 5 sana sana ziwe zinatosha kuweza kujielezea. Alafu baada ya hapo basi tuende moja kwa moja kwenye kuangalia tunataka kujadiliana kitu gani hasa kwenye kitabu chetu. Kwa hiyo kwa kwanza mimi naitwa Ezekiel Kuhoga na ndio kama ndio visionary na pia ndio facilitator ama kiongozi mfuatiliaji wa hii program ya OQP Community Network. Na wote mmeshafahamu kwamba OQP Community Network ni muungano wa watu ambao tumeamua kukutana kusoma kitabu. Tuna lengo moja likiwa ni kubadilisha mindset ya Mtanzania kwa kwanza kabisa kuanza kujifahamisha sisi wenyewe na hizi taarifa njema, lakini pia baadaye tukishakuwa tumekaa vizuri, tumesimama vizuri, tunawekeza sasa nguvu kamili kwenye kuanza kuwafikia pia watu wa nje. Kwa sasa hivi ninaishi nchini Finland, niko na familia yangu hapa na nilikuja kwa masomo, ila masomo yameshaisha kwa sasa hivi, kwa tunaendelea na shughuli nyingine za kuweza kujenga maisha. Kwa hiyo naomba niongee tu hayo machache, nimkaribishe Mr. Henry, karibu ujitambulishe, alafu baadaye utakuja Mr. Edwin, alafu tutamalizia na Dr. Yusra. Karibu sana.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Bwana Henry Samson Kiao. Nipo hapa South Africa, Pretoria. Yeah, najishughulisha na biashara, import and export. Vile vile tunafanya, tuna facilitate, tuna deal na issue the finances, fundings katika specifically kwenye mega project. Yeah, tuna kampuni mbili, kuna import and export na nyingine ni ya Servitas Facilities ambayo tuna facilitate project tofauti tofauti nyingi tu. Yeah, nisiendelee sana, naona niishie hapo tu kwa kifupi.
Sawa sawa. Mr. Edwin, kama umekaa vizuri karibu. Sasa sijui tutaweza kukusikia kweli. Karibu, hebu tujaribu tuone. Mr. Edwin? Hebu jaribu kuchomoa earphones. I say Mr. Edwin ana struggle, sasa sijajua kwake changamoto ni nini. Sasa nimetuma message hapo kwenye, ukiangalia, ukienda kwenye section ya message utakutana na ujumbe ambao nimetuma. Nimependekeza uweze kujaribu kutoka kwenye meeting halafu uingie tena, na kama unanisikia. Na ukishaingia tena huwa kuna option ya kujoin kwa kutumia Wi-Fi, inakuwa imeandikwa pale wakati unaingia kwenye stage ya mwisho ya kujiunga. Ukijiunga kwenye kupitia Wi-Fi itakuwezesha wewe kuweza ku transfer hii audio. Kama ulichagua option nyingine ndio inakuwa sababu hatuwezi kukusikia. Ilishawahi kunikuta hii mara moja. Sasa wakati tunamsubiri wakati anaangalia utaratibu, karibu Dr. Yusra.
Well, kwa majina naitwa Yusra Tuli, medical doctor and mfanyabiashara pia tofauti tofauti, lakini mostly nafanya chakula pamoja na mavazi. Nice to meet you.
Asante. Nice to meet you too.
Okay.
Karibu Mr. Frank.
Mr. Frank, kama unatusikia unaweza ukajitambulisha?
Nakusikia. Ya, naitwa Frank Peter, engineer
Asante sana.
all the way from Tanzania.
Sawa sawa. Pia kama unaweza ukatuambia unafanya nini, kama una biashara utuambie tena ili tuweze kufahamu zaidi.
Okay, nisema nimejiattach na jamaa wa Suma JKT. Kuna some things nafanya za ICT, lakini pia biashara ndo mambo yote. Fanya biashara ya nguo za watoto na viungo, wanataka viungo vya chai, vya pilau, iliki, viungo vyote mchanganyiko vinapatikana.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa ufupi ndio hiyo. Asante. Long time.
Sawa. Shukrani sana. Basi nipende kuwakaribisha sana na moja kwa moja sasa. Mr. Edwin, I'm very sorry kwa hii inconvenience. Na I'm not sure kama unatusikia, ila I'm very sorry kwa sababu nilitamani wote tuweze kuparticipate. Na tutalazimika sasa kuanza kukuskip. Naombeni dakika moja nimtumie message tena kwenye group la WhatsApp kama anashindwa kabisa kutusikia ili tuone inakuwaje. Nitamtumia inbox kwa WhatsApp ili angalie kama ana namna ya kufanya.
Dogo anafundisha chuo kikuu cha Finland. Anafundisha chuo kikuu cha Finland. Mwacha DIT. Na alisoma Telecom.
Okay. Nimeshamtumia message inbox. Sasa kama akiweza kuiona basi tutajadiliana naye. Alafu tuone anawezaje ku participate. Naomba tuende moja kwa moja sasa kwenye kujadiliana kwenye kitabu chetu. Kama ambavyo nimesema, huhitaji kuanza ku recall exactly pages ama maneno ama kitu kama hicho, lakini kama unaweza ku recall inakuwa imefaa zaidi. Na pia kwa faida ya Mr. Frank ambaye amejoin baadaye, Mr. Frank, nina rekodi hii conversation na my plan ni kuiweka kwenye YouTube channel, ila kama hautaridhia ikae kwenye huo mtandao wa YouTube, naomba unijulishe, na yeyote kati yenu kama hakuna ambaye atakuwa tayari tuweze kuiweka YouTube, sitaiweka YouTube. Kwa hiyo naomba muwe huru katika upande huo. Yes, kwa kwanza naomba nianze kwa kukusikia Dr. Yusra. Wewe mpaka sasa hivi umepata mtazamo gani hasa kwenye upande wa hichi kitabu? Je, kinakupa any hopes ama unasoma for entertainment? Wewe what is the first feeling ambao unapata mpaka sasa hivi kuhusiana na hichi kitabu? Sikusikii, kumbuka ku unmute microphone.
Well, kwa upande wangu sisomi kama entertainment, ila ni kitabu ambacho kimeweza kunifungulia upeo kwa upande mwingine, kwa sababu kuna vitu ambavyo nilikuwa siku navyo, yani sikuwa nikiviona kwamba ni vya umuhimu, lakini kupitia hicho kitabu baada ya kusoma, though nimesoma page chache kutokana na changamoto yangu ya kichwa na macho, lakini kwa uchache ambao nimesoma nimeona kwamba kina effect. Na haikuwa mara yangu ya kwanza kwenye kitabu, nilisomaga huko nyuma, lakini sikukitake serious, nilikuwa nasoma tu kama burudani.
Asante. Sawa. Sawa.
Lakini baada ya kuingia kwenye hii platform na kusoma kwa kuweza kujadili vizuri na kukiangalia kwa undani zaidi, nimeona kina manufaa na kimeanza kunibadilisha baadhi ya vitu. Yeah.
Okay, shukrani sana.
Hii inaonyesha Watanzania wengi kweli tumekuwa tuna mwamko, kwa sababu wewe pia sio mtu wa kwanza ambaye umesema umeshakisoma hichi. The same pia imeenda kwa Mr. Henry. Mr. Henry, tukusikie na wewe pia unasemaje?
Sawa sawa mkuu. Kitabu hiki bwana, kwangu mimi nakiishi, naweza nikasema kwa upande wangu. Umeona? Nilianza kukisoma mwaka 2015. Umeona? Yeah, 2015 nilianza kukisoma. Kuna ndugu jamaa yangu mmoja aliintroduce tukiwa kazini. Yeah, wakati huo nilikuwa nishaanza project zangu zingine, wakati najiandaa na project zingine, nikakutana na hichi kitabu, nikakisoma, nikaelewa na nikakirudia. Kwa hiyo nikawa nakifanya kama Bible vile, umeona? Yeah. Kwa hiyo kila muda nikiona niko chini, basi nakirudia nakisoma. Kuna vitu fulani napata na kuwa motivated. Kwa nikaanza kuviishi, kuna baadhi ya project ambayo nimeanza toka 2016. Ya, nimezianza toka 2016 na nazifuatilia mpaka hivi sasa, na project ambazo nimeshazikamilisha. Na kwa kifupi naweza nikasema mpaka kesho niko kwenye stage za mwisho ya kukiishi hichi kitabu, na nitakuja kuleta, wanasema nini Kiswahili, wanasemaje, nashindwa kulileta hili neno vizuri, yani kutoa nini, kutoa mrejesho naweza nikasema yani matokeo ya kukitumia kitabu hiki, naweza nikasema hivyo. Na ule utayari, kwa sababu nilifuatisha procedure zote, umeona? Ya, kwamba lazima uwe na vision, uwe na idea, ile burning desire, hivyo vyote hivyo navifanya, umeona? Na nikaweka kwamba lazima nikiamka asubuhi nikumbuke kitu gani nataka nikifanye, umeona? Vile vile kwamba lazima ni meditate na meditate siku yangu kabla sijaamka, lazima niwe na nusu saa nzima ile nakaa nafumba macho lakini sijalala. Kuna ile nakuwa na meeting ambayo naifanya mwenyewe, umeona?
Asante. Yeah.
Ehe, kwa hiyo nakitumia kile kitabu hivyo, yani nafikiria project ambazo inabidi nizifanye siku hii, inabidi nifanye nini, natoka siku yangu naishi, na usiku kabla sijapata usingizi nafanya kitu kile kile tena, umeona bwana?
Asante. Kwa hiyo zile kanuni zetu sita zile ni ume nazo sambamba kabisa.
Niko nazo sambamba kabisa na naona kabisa zinafanya kazi, na unaona kabisa hata ile cycle ya watu nayo nimeweza kubadilisha.
Asante sana.
Yani cycle ambayo nilikuwa na watu miaka 6 iliyopita na cycle ambayo iko sasa hivi iko completely different, umeona? Yeah. Kwa hiyo
Yeah, asante sana na nimependa hiyo sentensi ambayo umesema kwamba imefika point sasa umeanza kukiishi kitabu chenyewe, kwa sababu moja kati ya changamoto ambazo sasa hivi tunakutana nazo vijana ni pale ambapo unapoanza kufanya juhudi ya kusoma kitabu unakutana na wengine ambao inawezekana wao wamefika level fulani lakini hawakusoma hicho kitabu.
ndio
Kwa hiyo wengi anaweza kukwambia, bwana wewe unajua vitabu ni vitabu, hebu achana na kitabu, hebu njoo huku.
sana
Lakini tukiweza kupata watu kama wewe ambao tayari umeshakiishi kitabu na matokeo yakaonekana, inakuwa ina urahisi zaidi wa kuweza kuimpact na kuishi maisha kwa uhakika zaidi.
njoo
Maanake kabla ya hapo watu wengi tunaishi kwa kubahatisha.
sana.
Mr. Frank, naomba nisikie kwako impression yako kwanza ni nini?
Naam.
Ni mara ya pili tunasoma hichi kitabu kwa pamoja. Impression yako ya kwanza ni nini mpaka sasa hivi?
Ya, kwa ufupi, unanisikia? Nasikika?
Yes, unasikika vizuri kabisa. Karibu sana.
Ya, kwa ukweli issue is about change of mind. Nilikuwa nishai kukiona lakini sikuwa nimekitilia maanani. Kwa hiyo kwenye ile platform ya kwanza ya Millionaire, ile kitabu cha kwanza kilinipa appetite ya kujua kwamba nipo kwenye right platform, kwa sababu kuna vitu ambavyo nilifanyia, kuna kitu kimoja ambacho nilikifanya exactly kwenye ile kitabu cha kwanza. Kwa hiyo na tunavyoendelea kwenye hiki kitabu nimekuwa nikijua of course kuna changamoto nyingi sana hususan ambazo zinakuchangamotisha kimtazamo. Kwa hiyo kuna namna ya kubadilisha mtazamo ambayo inabidi uwe nayo. Sasa siwezi kubadilisha vyote atipa, lakini zile kanuni kwa kweli sijaweza kuzifanya zote kama alivyosema mwenzangu, lakini ndo nakuwa ninajaribu, kwa sababu kama alivyosema pale kwamba mtu ustick pale, of course nilijaribu kukaa pale na kuweza kufikiria upya. Nilifanya mara ya kwanza kipindi tunasoma na kuna some exact figures nilipata, lakini nimerudia tena at this time na kujaribu kuweka vitu katika reality, unaona, kutoka katika zile ambition kwamba ndio I wish maybe nipate certain amount at a certain time, lakini nikawa najichangamotisha pia mwenyewe kwamba kuna sentence ya chini pale anasema utakuwa unaofa nini ili upate hiyo amount au hiyo service.
Yes. Yes.
Kwa sasa nikawa ninaangalia kwa miradi ambayo natamani kufanya na kwa sehemu ambapo nipo, of course nipo kwenye transition period. Nilikuwaga nina kazi, then kazi ikaondoka, saa hizi nipo kwenye process za kujiajiri mwenyewe. Kwa hiyo unakuta sasa ndo nikawa ninafikiria kwa sasa hivi kwamba kwa nilipo sasa hivi, na shukuru Mungu nimepata project yangu ya kwanza ya kufanya ICT kwenye jengo la halmashauri ya Nyasa ambako niko sasa.
Asante.
Kama umeona niko kwenye mabati, ni jengo la halmashauri ambayo mimi nafunga ICT. Kwa hiyo ndio my first job ya kufanya kwangu. Unaona? Ndio project yangu ya kwanza.
Hongera sana.
Kwa sasa nikiangalia na asante.
Hongera sana.
Kwa hiyo nikiangalia na nikiproject kwamba sasa ikawa imenileta kutoka kwenye ile kitabu cha, yani kwa mara ya kwanza, kwa sababu kwa mara ya kwanza nilikuwa bado sijaanza hii project. Of course nilikuwa nimeanza, lakini nilikuwa bado nafanya chini ya Suma. Nilikuwa sifanyi kama niko chini ndio Suma, lakini nilikuwa sifanyi mimi kama sub. Kwa sasa kwa sababu ni baada ya kupata hii kazi mimi kama mimi, imenipa sasa kujua kwamba aha, kumbe kazi kama wanalipa hivi, ili niweze kufikia certain amount inabidi niongeze juhudi kiasi gani ya marketing, kuweza kujimarket out of Suma, maybe kwenda NHC, kwenda wapi kwenda wapi, na kuweza kutafuta masoko mwenyewe. So baada ya kubalance hivyo, imebadilisha hata mtazamo wangu kujua kwamba kumbe kama ndo hivi, in a one year plan na naweza nikawa nimefikia this amount. So it's all about my issue ya mindset, lakini pia na challenge ambazo nazi accept ili niweze kuwa a better me.
Asante sana. Kwa hapo ninachoweza nikasema ni kwamba it's like the book imekuja in the right time kwa upande wako.
Exactly.
Yani imekuja kuhit at the same time ambako ulitakuwa uwe nacho. This is good news. It's good news. Mr. Stanislaus, naomba pia tusikie kwako. Wewe ni mara ya pili pia tunasoma hichi kitabu kwa pamoja. Impression yako mpaka sasa hivi unaizungumziaje kwenye kitabu? Kumbuka ku unmute microphone kama unaongea.
Hello. Hello?
Karibu, tunakusikia. Karibu Stanislaus, ume mute tena, ngoja nikusaidie ku unmute hapa kama inakuwa shida huko.
Yes.
Karibu.
Asante Mr. Ezekiel. Kusema kweli this is the second time nipo kwenye hii platform tunasoma hichi kitabu Think and Grow Rich by Napoleon Hill. Ni moja ya kwanza nipende kushukuru kwanza kwa hii platform. Kupitia hichi kitabu kuna vitu ambavyo nafikiri nazidi kujifunza. My mindset inazidi kubadilika zaidi kutokana na kwamba ni vitu ambavyo kusema kweli practically ndivyo vinavyotokea on the ground, tofautisha na vile ambavyo tumekuwa tukisoma for the past 20 years on the school. Tumekuwa tumesoma sana theory, lakini practically ndio vitu ambavyo vinatokea on the ground kwenye maisha yetu ya kawaida, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye career growth, ni vitu ambavyo vinatokea. Kwa mfano, Ukiangalia kwa mifano ambayo imetolewa humu na huyu bwana Andrew Carnegie, kwa mfano issue ya kufanya ya huyu mtu ambaye alitaka kwenda kufanya partnership na Mr. Edison, nafikiri kwenye chapter 1. Kusema kweli, ukisoma vizuri unaangalia ni namna gani practicability ya kuwa persistence na desire ya kuachieve kitu fulani inatumika katika real life, katika maisha ya career. Kwa mfano sisi tunaofanya kazi, sometime unakuwa una desire baba, nataka nifanye kazi ni achieve, ni grow, labda niwe managers, niwe senior managers, niwe nani, umeona? Kuna vitu vinakatisha tamaa, na kwenye African perspective tunapenda sana kwa haraka, umeona, tunapenda shortcut, tunapenda kukua kwa haraka au tunapenda mafanikio ya haraka, lakini huyu mtu anatufundisha sometime kwamba alingoja muda mrefu sana, lakini pamoja na vikwazo, pamoja na kusubiria, pamoja na kuona kwamba kile ambacho alikuwa anataka kukiachieve hakukipata kwa wakati, lakini aliendelea kuwa na persistence. Kwa hii inatufundisha kwamba namna gani ambavyo unapokuwa tunafanya kazi au tunapokuwa tunafanya kwenye biashara zetu, ni namna gani sometimes tunaanguka, sometimes hatupati kile tunachopata kwa wakati, lakini we still have persistence, we still have faith ya kuweza kuachieve kile kitu ambacho tumekuwa tumekipanga. Kwa kusema kweli ni kitabu ambacho it's a really practical life ambayo inatokea on the ground, na ni vitu ambavyo tunaviishi, na kama tukiweza kuvi embrace katika maisha yetu, mimi na uhakika kwenye kila sehemu ya mtu ambaye yupo, whether uko kwenye biashara, whether kama nimemsikia Mr. Frank Peter hapa, yes, yani ukiembrace vitu in the next 2 to 3 to 5 years to 10 years, you are going to be a very different from where you are right now. Kwa ninaona kabisa kimtazamo ni kitabu ambacho kimekuja kwa wakati sahihi, na ninaomba kabisa wenzangu tuweze kuziembrace hizi vitu kwa certain percent. Najua itakuwa ni ngumu sana kwa mwanzoni, lakini as times go on, nina uhakika kabisa our mindset, our subconscious itaweza kuzoea vile vitu, na at the end tutakuwa ni vitu ambavyo tunaviishi and will be very different. Asante.
Okay, shukran. Kabla tujamalizia na Mr. Ibrahim, naomba nirudi tena kwa Mr. Edwin. Kama una uwezo wa kuongea tafadhali, naomba tujaribu tena. Mr. Edwin, kama unatusikia. Edwin amepata changamoto kidogo ya mawasiliano, kwa hiyo hatumsikii na hatuna uhakika kama anatusikia. Basi nadhani kama akifanikiwa ataweza kutujulisha hapo hapo baadaye. Karibu Mr. Ibrahim, kwa kifupi tuambie na wewe impression mpaka sasa hivi ulionayo kwenye usomaji wa kitabu hichi cha Think and Grow Rich.
Halo, habari za wakati huu? Na mimi bahati yeah, of course nimejoin tu lakini niko barabarani, bila shaka mnaweza mkanisikia nitakapozungumza machache.
Salama kabisa. Unasikika vizuri kabisa.
Sawa. Binafsi nina hisia nzuri sana juu ya kitabu cha Think and kama watangulizi wachache ambao wametangulia kuzungumza kwamba ni kitabu ambacho kinaelezea mambo ambayo ni uhalisia kabisa. Kwa namna moja au nyingine unaweza ukajikuta mambo haya unakuwa umeyafanya kwa kujua ama kuto kujua. Kwa hiyo unajikuta ni vile tu kwamba hizi principles haukuwa umekuwa nazo hapo kabla. Kwa hiyo
Naona anapata shida ya mawasiliano kidogo.
pengine unaweza ukahisi ni jambo jipya. Kitabu kinatupa foundations, fikra zetu tunaanza kuzijenga juu ya uwezo tulionao au wa mambo fulani kupitia jitihada za kazi zetu ambazo tunazifanya, lakini pia of course kupitia ushirikiano wa watu wengine. Kuna lugha ya Kiswahili ambapo mtaani tumekuwa tukitumia, wakati mwingine tunasema I say kuna jambo fulani nimekuwa nikilifanya na inafika mahali nachezwa na machale.
Nimekuwa nikijaribu kuhusianisha yale machale kiuhalisia kitaalam tunachokipata kutoka kwenye kitabu saizi, manake ni zile hisia ambazo zinatoka kwenye subconscious mind, zile ndo ambazo zinakuja kutupa warnings juu ya mambo mbalimbali ama kutuongoza katika mambo mbalimbali ambayo tunahitaji mwongozo. Binafsi mimi ninaona nina connect kwa kiwango kikubwa sana kwenye kitabu hichi kwa sababu kuna mambo mengi ambayo nilikuwa nikiyafanya kama vile nihisi kama vile ninayaishi maisha yangu kwa mara ya pili. Kwa maana ukifuatilia hata baadhi ya peji zangu Facebook miaka kadhaa ijayo, miaka 5, 6, 7 iliyopita, unaweza ukakuta kwamba nilikuwa nimejibatiza jina, ninajiita Daytime Dreamer. Daytime Dreamer of course ilikuja kwa msingi kwamba unakaa una visualize kile kitu unachokihitaji and then you are trying to work on it, na mwisho wa siku kinakuja vile ambavyo ulikuwa umekusudia kije. Kwa hiyo nikawa nimejitambua kama daytime dreamer, lakini baada ya kupitia hichi kitabu kimenifanya ni realize kwamba opportunity hii sijawa nikiitendea fair, sijawa nikiitendea haki kabisa, kwa sababu nimegundua njia ambazo nilikuwa ninazipitia, kumbe ningeweza kuwa na wishes kubwa sana ambazo pengine zingeweza kutimia kwa wakati. Njia ambazo zimeelekezwa na Napoleon Hill ni njia ambazo kwa kujua ama kuto kujua nimekuwa nikizi apply. Nakumbuka moja ya vitu ambavyo nilikuwa navifanya ninajiongelesha mimi mwenyewe kwenye kioo ninapokuwa na assignment fulani kubwa ambayo pengine inanipa wasiwasi. Unakaa unajiongelesha, and in time, kwa kadri unavyojiangalia we mwenyewe kwenye kioo, inafika wakati unapata hisia kama una tofauti. It's kind of a magic, but it is happening. So hizi ni principles ambazo kwa kurudia tena niseme kwamba ziko halisia kabisa. Sasa namna gani unatengeneza fikra chanya ili kuweza kuvutia zaidi mazingira mbalimbali yaweze kutokea into your favor, mambo mbalimbali ambayo ungependa yatokee maishani kwako. Nafikiri hii ndo inakuja concept ya auto suggestion. Kwa hiyo kwangu mimi nina tafsiri very positively, na ningeomba wasomaji wengine waweze kuzingatia. At the same time pia na mimi nimpongeze Mr. Frank. Nafikiri for the first time basi nafikiri toka nafikiri anapambana au ametoka kuajiliwa na kuanza kujiajiri, naweza nikasema for the very first time amepata ile the turning point ya kupata kazi yeye kama yeye. Kwa hiyo na again nirudie pia kwa msisitizo wako facilitator, kwa kusema kwamba Mr. Frank haya yote yametokea kwa wakati, kwa sababu hii ndo time yake sasa ya yeye kuweza kukaa chini, kutafakari, kuweka mikakati kama kitabu ambavyo kinaongoza, na mwisho wa siku akafuatisha hii miongozo vizuri kabisa ambavyo kitabu hichi kinaongoza. Naamini kabisa kuna namna kubwa sana atafaidika nayo kwenye miaka michache ijayo, miaka kuanzia 2, 3, 5. But again ni vizuri kuzingatia persistency kwenye ufanyaji kazi kwa kiwango cha ubora mkubwa kabisa, na kuwa faith na faith kwenye jitihada zote ambazo anaziweka. Kwa hiyo in time kabisa ninaamini mahali alipo kwa sasa hivi itakuwa ni mahali itakuwa na historia nzuri kabisa kwa hapo baadaye. Kwa hiyo niwaombe labda tuendelee kuwa wafuatiliaji wazuri kabisa wa content hizi, na ninaamini kutakuwa na matunda mazuri zaidi kama tutaweza kuwa pamoja kwenye kutilia maanani yote haya ambayo mwandishi wetu ameyazungumza na amesisitiza kwamba tuyafanyie kazi. Ni hayo tu kwa ufupi naweza nikashare. Asanteni sana.
Okay, asante sana kwa kuchangia, ingawa kuna wakati fulani hapo mwanzoni tulipata shida, ulikuwa unakuja na kutoka, ila tumeweza kukusikia na kuelewa ambacho ulichokuwa unazungumzia. Naomba niende moja kwa moja bila kuchelewa sana, ili tusichukue muda mrefu sana. Ni matamanio yangu kwenye saa 12 na dakika 10, 15 tuweze kuwa tumemaliza hii discussion. Na nadhani kwa leo tutajadiliana zaidi chapter 1 na chapter 2 ambayo wote tumetoka kuireview kwa hizi wiki chache ambazo tumeshaanza, na nitakuwa nikimuuliza swali specific kwa mtu fulani, na kwa wale wengine kama unakuwa una hoja ya kuongezea ama una swali, basi tutaenda kwa mfumo wa kunyoosha mkono. Naamini wengi mnajua namna ya kunyoosha mikono. Hebu na mimi jaribu kuangalia hapo kama hauna uhakika, uone namna gani unaweza ukanyoosha mkono ili nitambue kwamba unataka kuchangia, halafu nikupe nafasi ili tuwezeshe kuweza kwenda na muda. Hatutajadiliana, hatutakuwa wote tukidiscuss hoja moja mpaka mwisho. Kwa kwanza naomba niende kwa Dr. Yusra. Kwenye chapter 1 kuna hiyo story ya Barnes na Edison, vile Barnes toka ametoka huko ambako alitoka mpaka anafika kwa Edison na kufanya kazi pale, lakini kuna pointi moja ambayo imekuja kuwekewa mstari mwisho kabisa, lakini pamoja na mwanzoni kidogo mwa chapter 2 nadhani wame mention kwamba Barnes ali burn all the bridges behind. Hii natamani tuweze kuidiscuss kwa kiuhalisia katika mazingira ya Mtanzania kwamba burning the bridges, is this really wise? Naomba nisikie Dr. Yusra, wewe una mtazamo gani kwenye hii kauli? Kumbuka ku unmute microphone kama unaongea. Okay, nadhani anaweza kawa ameshikwa kidogo na shughuli. Mr. Henry, kama unaweza ukatusaidia, wewe unadhani hii burning the bridges ina msaada gani hasa kiuhalisia? Na wewe je, umesha apply, imeleta effect gani? Karibu.
Ni kweli kabisa. Ukisema swala zima la burning the bridges, ni pale unapoamua kuacha kitu fulani na una stick kwenye kile ambacho unaenda kukifanya, na kwamba ukishaamua kufanya kitu hutakiwi tena kurudi nyuma. Umeona bwana? Kwa maana hiyo unaona kabisa kwamba there is no return here, lazima uende mbele. Na hicho kitu nishakifanya kwa mara moja, ambapo nilishaacha kazi nikasema sasa hivi naingia kwenye hii vision yangu ambayo ninayo. Sitamsikiliza mtu yoyote ambaye atanistopisha kuniambia labda no, rudi kazini kafanya hivi. Nilifanya hicho kitu, niliacha. Kwa miaka 2 nilikuwa na focus kwenye kampuni yangu ambayo nilikuwa nimeanzisha, na kweli nikaona matunda. Nilikuwa na watu wangu ambao walikuwa wananisaidia kwa namna moja na nyingine, masuala yote ya finance na nini, wakaonyesha support kubwa sana. Unaona bwana. Kwa hiyo swala zima la kubend the bridges, hata nilipokuwa mambo yanakuwa magumu, wakaniambia kabisa, bwana, Apollo haikujengwa kwa siku moja. Umeona, gold yenyewe kwanza inakuwa refined, kuna challenge nyingi sana, utakuwa disappointed sana, never give up, keep pushing. Umeona bwana? Yeah, kwa hiyo nikaona kabisa siwezi kurudi kule nilikotoka, nimeanza hii safari lazima niimalize. Kwa hiyo nikapambana.
Unaweza ukatupa mfano mmojawapo, kwa mfano kama unaweza ukasema kwenye maisha yako, kwa mfano wapi ambapo ulisema wewe you burned the bridge kiasi kwamba ulivyotaka kurudi nyuma ukajikuta umelazimika kwenda mbele?
Kuna point moja ambayo unafikia unaona kabisa kwamba hapa sasa hali imekuwa mbaya, hali imekuwa mbaya, na kitendo cha kusema nirudi kule nilikotoka, nilishakata kabisa mawasiliano, nikasema huku mimi siwezi kurudi, so lazima la kuwa employed mimi hapa halipo. Umeona eh? Ehe. Kwa nikasema watu wote ambao niko nao hapa, na kama unakumbuka nilikwambia kwamba nimebadilisha kabisa cycle, ambao watu wako na cycle ya kuwa employed nimewatoa, na kuna cycle ambao watu wanamiliki biashara, kwa sababu Nilikuwa nafanya kazi na baadhi ya watu ambao ni tofauti, alafu nakutana na watu ambao wana vision kubwa, wana biashara zao kubwa, umeona. Kwa hiyo nikajiunga nao wale watu na wakanipa support moja kubwa sana, naweza nikasema hivyo. Walikuwa kama ni mentor, niliwatumia kama mentor wale watu, umeona. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine hivyo yani nika nime burn bridges zote, nikaama kabisa kwa upande ule, nikasonga mbele kwenye biashara zangu, na ilikuwa ngumu sana, ilikuwa ngumu sana, ngumu sana naweza nikasema yeah. Kwa hiyo yeah, ku burn bridges.
Okay. Okay, asante sana. Labda Mr. Frank pia utusaidie labda kujazilizia hapo. Wewe kwa upande wako umejaribu jaribu ukiwa katika hii transition, je, did you try to burn some bridges ama wewe unaona hii iko applicable for real?
Na kwangu mimi sijaburn bridges kwa sababu ajira kama ajira sijaweka kwamba I will not be employed, ila kuna some certain ajira ambazo sasa nataka niwe specific kwazo. Yeah, hiyo ndio hiyo, lakini labda ambacho mimi nilikiface katika hii transition ni issue ya kuovercome fear, kwa sababu kuna ile kwamba nikiintroduce my idea kwa mkuu sisi hapa, of course, labda kwa Luteni Kanali ambaye labda ndo zonal manager wa hii zone ya kusini, kwamba jamaa atafikiriaje na je, sababu kuna watu ambao niliongea nao kwamba kipindi najenga uwezo nitafanya nao kazi, nika go on nikaongea naye mtu kama amenielewa. Sasa then wale watu wakawa wame draw out, nikawa sasa najiuliza, je, ni skip tena niseme tuendelee kusabu, yani kwamba niache kazi na au nafanyeje? What I did, niliamua kuendelea. Nashukuru Mungu kuna some guy alikuwepo ambaye anafanya kazi za umeme, tukatiana moyo, akaniambia bana, hii it is possible. So tukafanya hadi saa hizi nimefanya big part ambayo almost nimekaribia kumaliza, ingawa ndo hivyo challenge, ndo hivyo sijalipwa hata advance ndo nasubiria, lakini sikuweza kurudi nyuma ya kusema bana a kwa sababu wale watu ambao nilitegemea wanisaidie maybe, kwa sababu na ni facilitator anajua mimi nimesoma electronics and telecom, sijasoma computer wala IT, lakini my passion is in ICT and is in IT. Yani as time goes, nilipoingia huko kwenye field after 6 years ya kazi za minara kuondoka, see time imekuwa ikienda, my passion imegrow kwenye IT. So nikasema no, I will go on. Kwa hiyo isha kuburn bridges kwangu mimi sijaipata sana sana sana, mimi ilikuwa ni fear. Okay, sasa nimekutana na changamoto, wale watu ambao nitegemea watanisaidia, kuna kampuni ambayo niliongea nayo kwamba okay, mimi nitaanza then watakuja kunisaidia, kuna some skill gap ambao still I have, kwa nitegemea wao watakuja kuchip in. Sasa hawapo tena, yani nikituma message hawajibu, wanasema wako busy, wanafanyeje, na mradi huku ni wa pressure, unatakiwa kazi ianze, kazi iendelee. So what I did, nili jump in nikafanya, nashukuru Mungu nimemaliza kwa awamu ya kwanza. So I'm trusting God kwa awamu ya pili nitaenda kutafuta watu wengine, lakini imenipa kujua kwamba kumbe inawezekana. So sana sana sio kuburn bridges, lakini sana sana ilikuwa ni overcome fear ya kwamba sasa nitawezaje, wale watu ambao nitegemea watanisaidia hawapo tena, lakini ni overcome fear ndio challenge kubwa kwenye ambao nikutana nayo at this time.
Okay, shukrani sana. Kwa hiyo hapo pointi kubwa ambayo nimeipata na kitu ambacho ni very useful pia tukajifunza kwamba kama ulivyokuwa umeongea mwanzoni kwamba vitu vyote havitokei in a matter of second, pap, ukajikuta ume master all the eight, all the 13 principles ambazo zimeandikwa. Kwa hiyo unaanza na kitu kimoja, una acquire information, unakuwa prepared taratibu, alafu mambo mengine yanafuata taratibu. Na nadhani kitu cha msingi sana pia tukawa tumejifunza. Naomba niende kwa Mr. Stanislaus kama unanisikia. Kwenye mwanzo mwa I mean, kwenye ile story ya 3 feet from gold, kuna history kwamba hao watu walichimba ikafika point mpaka wakakuta Hamna kitu, gold imeisha tena, wakaamua kuachana na hiyo habari, alafu wakaenda na mambo yao. Alafu huyu ambaye alikuwa ni ametajwa kama nani hapa, huyu ambaye sasa alikuwa ni kama huyo nani fundi fulani hapo, akaamua kutafuta ushauri kwa wataalam na wakamsaidia kugundua gold iliyobaki. Kwa wewe unaweza ukasema pia kuna funzo gani la msingi hapo zaidi ya hili ambalo limetolewa na mwandishi?
Okay.
Yes.
Yeah. Hapo kuna funzo nzuri sana Mr. Ezekiel. Applicability ni kitu ambacho kinatokea kwenye our daily life. Unakuta kwa mfano unakuwa una dream fulani au una vision au una kitu fulani ambacho unakuwa unakipursue, whether ni biashara au upo kwenye career. Sometime unakuwa una uhakika kwamba nikitumia njia hizi, plani hizi nitaweza kuachieve. Naweza nikajitolea mfano mimi mwenyewe kwenye hii 3 Feet from Gold ya huyu bwana, alikuwa ni bwana Dabi nafikiri. Nakumbuka in 2019 nilikuwa just a very junior officer kwenye kampuni fulani, na lengo langu nilikuwa ni kuwa at least nipate cheo niwe supervisor. So nilikuwa nafanya kazi kwa bidii sana sana sana, lakini at the end nilivyo yule HR alikuwa ananiambia, "No, you are too young to be a supervisor." So kwa wakati mwingine, kwa mtu mwingine angeweza ku give up mapema kwa sababu it was too long, it was taking almost 2 years. Naambiwa, "You are too young, you are too young," while others wanakuja wanakuwa masupervisor, but mimi naambiwa, "You are too young." So practically kwa sisi hasa wa Afrika tuko rahisi sana, we are too easy to give up, we are too easy to quit. Maybe 2 years I've been waiting to be a supervisor, kwa nini nisiende nisiangalie maybe ni switch to other careers? Okay, kwa nini? Kwa ni vitu ambavyo vinatokea kwenye maisha. Kama Dabi akaamua ku give up ndani ya kipindi fulani baada ya kuona kwamba hajapata hiyo gold, akaamua ku give up, lakini kumbe ilikuwa just 3 feet angeweza kufikia hiyo gold. Kwa hiyo mimi sikuweza ku give up. Mwaka wa tatu nikafanya vizuri pia, nikachaguliwa nikawa supervisor, lakini it was taking 3 years, just imagine. Na manager aliyekuwepo pale akaniambia, "Why do you kutokana na utendaji wako wa kazi, your history, your consistent performance, why kuwa supervisor maybe ni one years, in 2 years?" Okay, lakini sikuweza ku give up. Kwao ni vitu ambavyo tukiweza tunaviapply kwenye hichi kitabu kinatufundisha, tunaviapply kwa wale ambao hawajaweza kukutana na situation kama hizi hapa. Kwao ni kitabu ambacho kupitia huyu Mr. Barnes anaweza akakufundisha kwamba ukipitia changamoto hiyo kwenye any situation, as long as you have a vision, as long as you have faith kwamba unataka kuwa mtu fulani, unataka kuachieve kitu fulani, but do not give up. Cha msingi, ongeza nguvu, ongeza faith, ongeza desire, unaona, ongeza discipline, na at the end you are going to achieve it.
Okay, asante sana. Na labda na mimi pia nikijaribu kuongezea hapa kidogo, nadhani mimi naweza nikahusianisha hii pia na hii hoja ambayo tumetoka kujadili hapo nyuma ya kuburn all the bridges. Na kwa binafsi naweza nikatafsiri hivi kwamba inapokuja kwenye kuburn the bridges, haimaanishi kwamba usiwe na backup plan. Na naweza nikaitumia kwa mfano ile story ambayo alikuja wamezungumzia pia, nani Barnes alikuwa anaitumia kwamba kuna huyo nani kamanda wa jeshi ambaye alienda na hao wanajeshi wake, alafu baada ya kuingia kwenye hicho kisiwa akaamua kuchoma moto zile boti. Kuchoma zile boti moto ilikuwa ni option mojawapo ya kuhakikisha kwamba hawajipi excuse ya kukimbia vita, ila wanayo alternative ya kupata backup, na backup inaweza ikawa ni kuongeza kwa mfano wanajeshi wengine, inaweza ikawa ni kuleta ndege za kivita, inaweza ikawa ni kurusha makombora kutokea mainland huko ambako wametoka na kadhalika. Kwa hiyo nikirudi kwa kama Mr. Frankie, Kwa mimi binafsi naweza nikasema kwenye kuwa na biashara na kuwa na ajira ni kama sometimes vinakuwa kama complex fulani. Kuna wakati zinakuwa ni factors za mtu ku withdraw, lakini pia kuna wakati una uwezo wa kuzitreat zikawa kama factors za kukupa backup. Backup kwa maana gani? Kwa mfano kama umeshapata hiyo deal, kuburn all the bridges ni kuondoa every possible excuse ya wewe withdraw kwenye deal. Kwa hiyo kwa mfano unaweza ukaenda na lugha ya kwamba bwana, ngoja nipeleke deal, akinikatalia basi naachana nayo deal. Hapo ni kama you are still connecting that bridge kwenda nyuma, ili kwamba kama akireject una stop deal, lakini kuburn the bridge maana yake ndo kutumia ile kauli ya ile swali ambalo linakuja mbeleni kwamba umeamua kusema kwamba I have to get this deal no matter what. Kwa hiyo kujicommit hivyo, kwa mimi na consider hiyo ni step mojawapo ya kuanza kuburn the bridge kwamba I have to get this deal. Kwa hiyo akikukatalia leo, unarudi kesho, unarudi ikiwezekana umebadilisha nguo, unaenda kumuona mtu mwingine, unamuona mtu mwingine, kama kuna document za kusubmit, you submit kiasi kwamba hujipi excuse ya kusema bwana, ngoja niwape document nusu ili wakinikatalia mimi niondoke zangu niwe fresh. Kwa mimi naweza nikazungumzia pia hivyo. Kwa hiyo inafanana pia hata hii kwenye 3 feet from gold, kwa maana ya kwamba ni kama imefika point ndo hivyo kwamba hawakuwa ving'ang'anizi wa kutosha kiasi cha hata wao kutafuta ushauri kwenda kwa wataalam. Kwa hata huyu baadaye aliyekuja kupewa alikuwa ni nani huyu? Nataja kwenye kitabu. Wao wamemwita kama Junkman. Huyu Junkman yeye ndo akaja akatumia ile hekima ambayo wao walitakiwa waitumie ikiwa ni kama ile signature ya kutokuburn bridge ya kuquit. Kwa akatafuta mtu akamuuliza na akaproceed. Yeah, kwa hiyo naomba niende pia kwa sasa kwa Dr. Yusra, kama una uwezo wa kunisikia. Naomba pia nisikie kutoka kwako. Wewe una uwezo unaweza kuconnect vipi hizi conversation na ile hadithi ya yule msichana mdogo ambaye alikuwa ameenda kudai zile 50 cents? How can you connect na ile persistence ambayo alionyesha yule mdada pale? Dr. Yusra. Okay, karibu Mr. Henry, kama una uwezo wa kuzungumzia kifupi. Kuna lesson gani tunaipata kwenye hii 50 cents lesson?
50 cent lesson pale mimi naweza nikasema ni kuwa na guts. Umeona? Yani kuwa na guts, kwa sababu alikwenda pale na najua kabisa hii 50 cent lazima nimpelekee mama na siwezi kurudi nyumbani bila hii pesa. Kwa mimi hapa siondoki mpaka napata pesa. Kwa hiyo alionyesha ujasiri wa hali ya juu pale kwamba piga ua, mimi hapa sitoki. Umeona bwana? Kwa na imani hata katika maisha ya kawaida ukihitaji kitu lazima ukisimamie mpaka dakika ya mwisho, uwe na ujasiri wa hali ya juu. Kwa pale yule mtoto alionyesha ujasiri mmoja wa hali ya juu, na imani mpaka anko pale kidogo alienda kukaa chini akajifikiria, ule ujasiri mtoto aliouonyesha ni wa hali ya juu sana. Kwa hiyo nadhani kwa kile kitu ambacho tunataka tukifanya, tukaze tu kidogo, tusikubali ku give up mapema. Umeona? Kwa hiyo hilo ndo fundisho kubwa ambalo naliona toka kwa mtoto pale.
Yes. Okay, asante sana. Na Mr.
Asante.
Ibrahim niliona kama ameconnect, nadhani bado ana shida ya mtandao. Ana shida ya mtandao. Mr. Stanislaus, hapo hapo pia tukiunganishia kuna kitu wamekuja kuzungumzia baadaye. Kuna issue ya wanasema ya kuwa success conscious ama kuwa na failure conscious. Wewe unazielewaje hizi terms na unadhani tunaweza kuzitumia vipi na unazihusianisha vipi na kwenye maisha yako ya kawaida? Mr. Stanislaus? Okay, nadhani atakuwa mbali kidogo. Dr. Yusra, kama upo karibu.
Karibu Frank. Mr. Frank?
Naam.
Yes, wewe unazungumziaje kwenye success consciousness na failure consciousness? Umezielewaje hizi terms? Na unatamani tuzielewe vipi?
Ambacho kama kwenye introduction anavyosema au theme ya kitabu ilivyo ni Think and Grow Rich. Kwa hiyo kila kitu kinaanzia kwenye mindset. So ambacho nafikiri tulikuwa kimeprogramiwa, kuna sentence moja amesema, siwezi kuiquote vizuri, lakini anamaanisha kwamba kuna vitu tukiwa tukiaminishwa Afrika kwamba maybe kuna nguvu fulani labda za mababu ndo zinaturudisha nyuma na nini, tumekuwa tukiaminishwa hivyo. Kwa hiyo unakuta imekuwa tukikuwa na huo mtazamo kwamba mimi nikipata ugumu wowote ninahisi kutakuwa kuna some issues za na mababu na nini na nini. Lakini kuwa success conscious na kuwa failure conscious ni issue ya mind, ni mindset umeprogram vipi, ukweli na uko unaambiwa nini toka mdogo, ulichokuwa unaambiwa, na sasa umeshafika po issue ya kwamba wewe sasa ni mtu mzima, unakula nini, mind yako unailisha nini, ambacho unasikiliza, ambacho unakisoma, ambacho unakiangalia kita define. Yani hapo kita define wewe. Ndio maana akawa anasisitiza kwamba yani kila kitu is conscious itakipokea na kukifanyia kazi, iwe positive iwe negative. So ambacho mimi nimeelewa kwamba ni lazima niwe positive. Hata ukisoma kuna kitabu kingine cha Think Positive. Lakini pia namshukuru Mungu kuna watu ambao nimekutana nao ambao wamenisaidia, kwa sababu ukweli na mimi nilikuwa nimekulia mazingira ambayo hayakuwa rafiki. Kwanza single parent na mazingira ya kidogo magumu magumu ambayo yalikuwa yananiaminisha kwamba ni lazima uishi maisha ya kimaskini hivi na hivi. Lakini namshukuru Mungu kuna watu ambao nimekutana nao, my spiritual mentors, wameweza kuchange my mind, na nashukuru hata platform hii na vitabu vingine ambavyo tumeweza kusoma kuweza kubadilisha, kwa sababu ni lazima, yani kama anavyosema kwamba hela ambayo haujaiona hauwezi ukaiona kwenye akaunti yako ambayo hujaifikiria kwenye exact. Hata kitu ambacho hujafikiria kama positive hakitakuwa positive. Ukifikiria negative, wala hamna mchawi, ni hiyo subconscious yako ita create hiyo into physical, na kweli utakuwa unaona mbona mabaya tu yananitokea. Kwa hiyo nimeelewa kwamba ni lazima ni fight kuilisha idea na my mind vitu ambavyo ni positive ili niweze kuwa positive kwenye maisha yangu.
Kabisa, hiyo ni kweli kabisa. Na mimi pia naweza nikafananisha na mahusiano kati ya watu wawili. Unaweza kukuta kama mna attitude ya kugombana, mkikutana siku zote kila mmoja anakuwa anaangalia kwamba huyu jirani yake anafanya nini. Kwa hiyo unaweza ukawa unanyanyua, jirani mmoja ananyanyua mkono kwa lengo la kujikuna kichwani, huyu mwingine akajikuta amesharusha ngumi, kwa sababu yeye tayari kwenye mindset ya kuvutana na kugombana. Na ni tofauti na mtu kama unakuta anaenda ana mindset kwa ajili ya kutafuta amani. Kwa hiyo yeye hatawaza kwamba ugomvi unakuja, na mwisho wa siku mnajikuta hamjaweza kuprovoke. Na naweza nikatoa mfano mmoja halisi. Mfano mmoja halisi, kuna mzee mmoja alikuwa anamiliki frame kwa ajili ya kupangisha, na mpangaji ambaye alikuwepo pale, kuna shida ilitokea kidogo, malipo yakawa amechelewa kuja. Yule mzee akawa ametuma ujumbe kupitia kijana wake, na sijui ikatokea vipi hapa. Wakawa wamejikuta wanarushiana sana maneno, yani maneno mazito sana. Huyu anarusha maneno kwa mwenye nyumba, mwenye nyumba anarusha maneno kwa mpangaji. Kwa hiyo ikabidi niende niulize, bwana, vipi, ni nini kinaendelea? Baada ya kupewa habari, nakuja naona kumbe shida ilikuwa tu ni kwamba kuna huyu alisema neno moja, mwingine hakuwa ameelewa hivyo, lakini hakuna ambaye alikuwa amekosea. Ila baada ya kuchunguza nikawa nimeona kwamba wale wote walikuwa wana zile mentality ambazo pia nimeshaziona kwa Watanzania wengi kwamba utakapoonekana wewe mgomvi, labda una matusi zaidi, wewe unaonekana ndo uko vizuri, kwamba nimeenda nimemsema amekosa cha kuongea. Ile ni tayari mtu ameshachagua uelekeo fulani. Kwa hiyo yeye inapo sehemu ambako inatakiwa kuwe na amani, yeye atataka aibuke kwamba ndio mgomvi zaidi. Kwa hiyo unakuta tayari ana consciousness fulani ambayo imeelekea upande fulani, na ubaya wa dunia ni kwamba inakupatia ambacho una order. Kwa hiyo Unakuta kama ndio hivyo, wewe umeshaanza kuoda mambo ya failure, kila kitu unawaza kitashindwaje, kitafanyaje, vitu vinakuwa presented likewise. Ni hicho kitu pia nimekiona. Kwa hiyo ni somo kweli la msingi sana. Naomba nirudi kwa, okay, hapa tuna mgeni mmoja. Naomba nirudi kwa Mr. Henry, twende moja kwa moja kwenye upande wa kwa mfano hii story ya Henry Ford. Sasa hili kidogo inaweza ikawa ni changamoto.
Ndio.
Henry Ford wanasema imemchukua muda mrefu sana kuweza mpaka kufanikisha ujenzi wa hiyo engine yenye piston 8 hiyo.
V8, yeah.
Kwa hiyo kila mara anawaambia mainjinia, mainjinia wanamwambia haiwezekani. Lakini kumbuka kwenye story ya huku nyuma ya 3 Feet from Gold walikuwa wameshauri kwamba hawa watu ilibidi wa seek advice from experts, si ndivyo? Ili wajue inaendaje.
Course, ndio.
Lakini sasa ukienda kwa Mr. Henry, hawa watu waliokuwa wamewaajiri ni experts, si ndio? Je, huoni kwamba alipaswa kuwasikiliza walivyomwambia kwamba bwana, this is impossible to make, akaendelea ku insist?
Ndio.
Huoni kwamba alikuwa anakosea labda, au tuna sort vipi hii battle?
Pale hapana kukosea kabisa. Unajua kuna mmoja unasema imagination inakuwa reality. Chochote unachokiimagine kinawezekana. Kwa hiyo na persistence vile vile. Kwa hiyo Henry Ford alikuwa na imagine na akawa anaitengeneza picha kichwani kwake, anajua hapa hii kutengeneza block ya silinda 8 inawezekana. Kwa nini hao professional wanashindwa? Kwa akastick pale na akajua kabisa mwisho wa siku hii itawezekana. Kwa hiyo kila siku akawa ana push, anaambia wao uwezo wa kutengeneza wanao, kwa nini wasitengeneze? Kwa hiyo ikabidi walazimishe, na mwisho wa siku ikawezekana. Kwa hiyo aka prove point kwamba imagination inawezekana. Kwa hiyo ni point moja nzuri sana kwa chochote kile ambacho tunakiweza kufanya, ambacho tunakifikiria tunaweza kukifanya. Tuwe tu
Indeed.
Labda hapo
wavumilivu ya.
Yes, karibu Mr. Frank.
facilitator, ambacho nimefikiria kuongezea kwa Mr. hapo Mr. Henry kwamba yamkini wale expert kweli walikuwa wamemshauri na kweli walikuwa wajui, lakini kama nilivyosema visualization ya Mr. Ford iliwa challenge wale na wenyewe kuweza kufikiria, kama ambavyo wanasema kuna sehemu kwenye kitabu ameandika kwamba hii mind inakuwa ni kama contagion, inaambukiza. Ina maana it seems kama aliwaambukiza ule uwezekano. Ina maana wale jamaa walipoenda tena kukaa, kulikuwa kuna uwezekano. Yamkini ndio walikuwa washaona kabisa kitaalamu kwamba uwezekani, lakini kwa sababu ya uthubutu aliokuwa nao Mr. Ford aliwauliza watu na kweli wakaamini kweli wanaweza, na ndio maana maybe walipokaa tena waka brainstorm wakaweza kuweza. Na ambacho nimefikiria tu kipindi Mr. anaongea hapo.
Yes, na mimi pia nimependa sana hii story, manake inatuonyesha dhahiri kwamba kumbe sometimes you can push each other mkaweza ku grow beyond ile limit ambayo mlikuwa mnaiona awali, na inakuja kudhihirisha pia moja kati ya hoja ambazo amekuja kuziongea huko baadaye kwamba mnapokuwa more than one person mna uwezo wa kuachieve kitu kikubwa sana ambacho ni tofauti kabisa na kama mmoja mmoja mngeachieve alafu muunganishe, hamwezi mkafikia ile kitu ambayo mngeweza kuiunganisha mkiwa pamoja. It's like kuna extra energy ambayo inakuja inakaa katikati. Karibu sasa hapa umeandika iPhone, siwezi nikatambua jina lako na kuna giza kidogo. Hivi ni giza limeshaingia, mtanisamea, mimi huku kwangu ni mwanga huko mwingi, kwa hiyo nashindwa kujua kabisa kama ni giza limeshaingia. Karibu sana, ujitambulishe kifupi alafu tuweze kuendelea. Nitarudi kwako Dr. Yusra muda mchache sana. Kumbuka ku unmute microphone.
Hello, unasikika hapo?
Yes, karibu sana.
Niko kwenye giza kidogo.
Hamna shida.
Karibu ujitambulishe kifupi alafu tuweze kuendelea na mjadala.
Nimejiunga sasa hivi ila sijajua mada husika na discussion iko sehemu gani, maana ndo sasa hivi nimejiunga. Au chochote kile ambacho umekipata kutoka kule kwenye kitabu chetu.
Labda unaweza ukaanza kwa kujitambulisha alafu tuambie wewe umepata impression gani kutoka kwenye kitabu kwa kifupi sana.
Okay. Mimi kwa kifupi naitwa Philbert Shaw, accountant au mhasibu,
Sawa.
ni mshirika wa ile platform yetu. Nasikika?
Yes, unasikika vizuri?
Yeah. Na pia napenda kile ambacho kinafanyika kwa kuhusu impartation ya maarifa ambayo tunayapata kutoka kwenye vitabu mbalimbali na watu mbalimbali ambao wamefanikiwa kupitia ile attitude ambayo tunajaribu kwa upana kuidiscuss.
Okay, asante sana.
Naomba niseme kwa mimi experience ya nilivyojifunza kwenye kitabu. Kiukweli nimeona kuna kitu kama maarifa ya ziada katika hawa watu ambao wameendelea sana sana. Kuna vitu vya siri, sijui niseme ni siri au ni kitu fulani ambacho watu wengi hawakijui. Unaona? Yaani ngoja nisogee kwenye mwanga pia kidogo.
Yes, itakuwa imefaa zaidi.
Ni yeah. Hello, naonekana?
Hapo imependeza zaidi.
Yeah, okay. Kwa hiyo ni it's like mambo ambayo tunajifunza yanapaswa zaidi kuleta zile hisia za kujua zaidi tunataka nini sasa, tunataka nini kwenye kizazi chetu. Na hii swala la persistence au faith kiukweli limenibadilisha mtazamo kwa ujumla. Umeona? Kwa sababu nilipojifunza hichi kitabu mimi kiukweli nilikuwa sijawahi kukisoma. Umeona? Na punde nilivyoanza kukisoma na mimi mwenyewe nilivyokuwa na mtazamo wangu umeongezeka zaidi katika kujua zaidi watu waliofanikiwa wana vitu gani kwenye mtazamo wao. Umeona? Kwa hiyo nimegundua kwanza kuna hiyo ile nini tuseme wazo ambalo linakuwa very special. Umeona? Alafu pia kuna ile nguvu ya ndani, ile will ya kuliendea lile wazo. Umeona? Alafu na pamoja na hiyo persistence. Kiukweli kama tulivyomzungumzia Henry Ford pamoja na yule Edison, nimegundua vitu vichache sana sana, imani ya kile unachokiendea, imagination, ile way ya kuweza kuvisualize kile kitu ambacho unakitaka, kwa sababu mimi nimesoma account, lakini ndani ya account kuna vitu havifundishwi kabisa, umeona, ambavyo viko ndani ya kitabu.
Utatusaidia kumalizia kwa dakika moja, utasummarize.
Sawa sawa. Okay, kwa summarization au nimalize kabisa kwamba kuna mtazamo ambao haufundishwi darasani. Unaona, mtazamo na mifumo katika akili, yani zaidi katika akili na mtazamo, jinsi ya kuiendea jambo au mawazo au fikra katika jamii kwa ujumla. Mimi naona niishie hapo.
Okay, asante sana, asante sana. Karibu Dr. Yusra, ulikuwa umenyosha mkono. Sasa sijui tayari unafahamu ulikuwa unatamani kuchangia wapi? Karibu tukusikie.
Okay, asante. Samahani, nilikuwa nimebanwa banwa kidogo. Mimi nitachangia kote. Nilikuwa nasikiliza kuanzia mwanzo. Tukija pale kwenye upande wa kuburn bridges, asilimia kubwa kwa makuzi ambayo tumelelewa huwa tuna uoga. Unaona? Na wengi huwa tunaogopa ile kuthubutu. Tunaogopa kuburn zile bridges zetu. Naweza nikatolea mfano, kwa mfano kwangu mimi.
Nilishawahi kufanya hicho kitu. Even though nimesoma udaktari, lakini kuna wakati nilikuwa naitaka kitu. So, napendaga mambo ya kupika pika, napendaga vyakula. Sasa nikaangalia, mimi niliweka kando udaktari wangu na kila kitu, but I decided to be mama lishe.
Sawa.
Umenielewa? Yeah, nikaamua kufanya hicho kitu na kili work out. Lakini nimekuja tena nikapata na backup nyingine ya ajira, lakini still bado naendelea nafanya kile kitu. Nikija kwa ufupi tu, nifanye kwa ufupi. Tukija kwenye upande wa yule binti ambaye wa 15 cent ambaye aling'ang'ania, nina kamfano pia ka kwangu.
Sawa.
Wakati niko advanced school, I remember nilichaguliwa PCM, unaona? Lakini sikuwa naitaka PCM, nilikuwa naitaka PCB. Sasa mkuu wetu wa shule alikuwa ni kama umechaguliwa combination iko na physics na mathematics, yani haitaka itokee ubadilishiwe, yani hata ufanye nini, hata babako awe waziri awe nani. Ila mimi nilimfuata ofisini nikamlilia, yani nilimng'ang'ania, akaniambia hauwezi kubadilisha combination. Mi niligoma, nikamwambia kama sitabadilisha combination that means mimi shule basi. Akasema haiwezekani. Mi nikang'ang'ania msimamo wangu kwamba I want PCB, I don't want PCM. Umeona? Na tumeenda, ilikuwa ni conversation almost ya masaa 2.5. Lakini kutokana na ule msimamo wangu wa kile ambacho nakitaka, mwisho wa siku akakubali. Umeona? Lakini wanafunzi wote hakuna aliyekubaliwa. Kwa akakubali, even though alinipa na masharti. Akaniambia okay, unataka combination hiyo, nakupa ugumu utakapofanya mtihani. Kwa alinipa kama, yani ilikuwa kama vile kunipa changamoto. Akaniambia inabidi ufanye mitihani yote ya combination zote unazotaka. Kwa hiyo mimi niliingia kwenye mtihani ya PCB na PCM yote. Akaniambia endapo unataka kuchange kutoka mathematics kwenda biology, nataka biology ukiscore kuanzia class C ndio nitakuhamisha. Lakini haikuwa ngumu kwa sababu nilikuwa nakitaka. Sikuwahi kusoma biology tangu nimeanza shule, but nikafanya mtihani na kwa sababu nilikuwa nataka, huwezi amini, nikascore. And I remember ilikuwa C inaanzia 55 and I get 58. Kwa hiyo yani nilivyopewa tu ule mtihani, break ya kwanza ofisini kwake, nikamwambia okay, I get 58, now I can be PCB. Ikabidi sasa mwenyewe tu akaishiwa pose, akaniambia okay fine, unaweza. Akaniachia kwao, nikasoma PCB mpaka nikamaliza, nikafanyia mtihani, nikaendelea na maisha yangu mengine. Tukija kwenye upande wa Ford, tunajifunza kama wengine walivyosema, kuimagine kitu huwa kinatokea. Kuna this thing sijui hivyo imagination. Hata nilipokuwa chuoni nilikuwa sometimes naweza nikakaa, let's say tuna mitihani, naweza kuambia okay, mimi nimewaza swali fulani litatoka, na at the end of the day unakuta kweli kile kitu kimetoka. Watu wengine huwa wanaamini, unakuta mwingine kwamba wewe mtihani ulikuwa nao au wewe una connection, najua ile mambo kwamba wewe una connection, lakini haikuwa hivyo. Yaani kwamba nilikuwa nikikaa nikisoma na imagine nasema hiki kitu I think kipo, ushanielewa, na kinakuwa. And pia kuimagine, yani kuimagine kitu kwamba hiki kinawezekana, ni huwa kweli inawezekana. Yani wanasemaga you attract what you think, yani kile ambacho kipo ndio kile ambacho unakifikiria. So kuna circumstance nyingi nyingi kwa upande wangu ambao nimekuwa nikiapply hizo, nafikiria nawaza kabisa hiki kitu lazima kiwe hivi, na kweli kinakuwa. Yeah, hivyo naweza nikatolea mfano wa mwisho. Tulikuwa tunafuatilia mambo ya license za upande wetu sisi, lazima uwe na leseni kwenye kutibu. But wakati nafuatilia license kulikuwa kumetoka kuomba ajira, umeelewa? Lakini kulikuwa na watu wamefika kule wana zaidi ya siku 7 hawajapata, yani wanahangaika kuipata ile license kutokana na wingi wa watu. But guess what, mimi nimeenda Alhamis, nimepanda basi and nawasiliana kabisa na wenzangu, naambia mimi nimepanda basi leo, kesho nikifika mi kesho napata. Wakaniambia watu wamekaa huko wana wiki 2 hawajapata, yaani uje tu siku moja upate. Lakini huwezi amini, nikaenda Alhamis nikapanda basi, Ijumaa yani ndo nimefika, sijui chochote.
Na nikafanya payment pale pale asubuhi. Can you imagine? By saa 9:30 nikapata leseni, na nimeacha watu wana zaidi ya wiki 2. At the end of the day watu wanakuja kuambia, "Oh, una connection wewe," umeona? Lakini haikuwa connection, nilikuwa na ile spiritual imagination, yani nilikuwa na ile yani nilikuwa nawaza na nilikuwa najizatiti, nasema hapana, hiki kitu nakitaka na nitakipata, na kweli ka-attract hivyo napata.
Exactly.
So hivyo vitu vipo kwenye maisha, ijapokuwa ni ngumu, wengi huwa hawaamini, yani sijui yani kuna zile misfortunes watu wanakuwaga wanahisi, "Ah, hiki kitu," wengine wanaamini katika bahati na nini, lakini in real sense tuna attract vile ambavyo tunaviwaza. So hivyo kwa ufupi.
I say asante sana, umeweza kuelezea very practical, very practical hii kitu, na it's very inspiring hata pia kuweza kusikiliza hiyo personal story yako. Na muda wetu umesha tutupa mkono, ningetamani tuweze kumalizia hizi dakika 10 za mwisho, lakini naomba ni push hizi hoja nyingine ambazo ilibidi tuweze kujadiliana kwa ajili ya meeting inayokuja. Kwa kawaida tumeshaweka utaratibu kwamba tunaweza tukakutana kila mwisho wa mwezi, ila we are very flexible. Ikitokea ratiba zetu zimeyumba, tuna uwezo wa kupush ama tuna uwezo wa kukutana ndani ya huo mwezi mmoja. Kwa hiyo tuko flexible kihivyo. Na pia kingine ambacho pia ningetamani kuweza kuweka kama changamoto kwetu wote sisi hapa ni kwamba kwa sasa hivi majority ya watu hasa wa Tanzania na wengi mmejionea kama ambavyo umeweza kuongea Dr. Yusra, lakini pia Andy ulimention na hata pia Frank umemention kwamba majority ya Tanzania bado tunaishi kwenye maisha ya kubahatisha, kwamba ndio unajijua umesoma vizuri, lakini ndio bado mwisho wa siku unataka utegemee connection, ukiamini kwamba connection ndio ambayo inakupa success. Kwa hiyo kama hujapata connection, you are done. Lakini pia unakuta kuna wengine wanazo talent, wanazo skills. Nimekutana na watu mtaani, unakuta anajua kwenye issue labda ya photography yuko vizuri sana, lakini bado inapokuja kwenye swala la kuanza kufanya kitu, anasubiri mtu ampe dili ndo afanye hiyo kazi ndo apate hela, ila yeye kuanza kujijenga yeye kama yeye anakuwa haamini kwamba kama hicho kitu kinawezekana. Kwa hiyo tunaishi kwenye jamii ambayo ni wengi sana, na too bad nilikuwa nimemention kwenye ile document ya mission na vision, kama mtaweza kuipitia, kwamba too bad ni kwamba ambao tunaishi kwenye maisha haya ya kubahatisha, wengi ndio tumefika kwenye kile kipindi ambacho cha kuanza kujenga misingi na base, kwa sababu ndo tumeanza kupata watoto, tuna familia, tuna wadogo zetu ambao wanakuja nyuma, tunakosa kitu cha kuwafundisha. Na ndo hapo unakuta mtoto anazaliwa kweli, anaingia darasani, anafundishwa, anasoma, anapata A zake 7, kitu ambacho sio kosa, lakini tatizo linaanza pale tunapokosa principle. Na naweza nikasema mimi pia ni mmojawapo. Mungu amenijalia nimekuwa nafanya vizuri sana shuleni, lakini baada ya kuja kuanza kusoma hivi vitabu ndipo nikaja kugundua kwamba kumbe licha ya kuwa na uwezo mzuri wa kukumbuka na kumemorize vitu vya darasani, haikuweza kunipa nafasi ya kufanikiwa kimkakati. Kwa hiyo unakuta kila kitu kinaenda out of opportunity ambayo sikuwa nimeiplan, sikuwa nimefikiria before. Kwa hiyo kama hiyo opportunity haikuja, I'm done. I'm just sitting and waiting kwamba kwa sababu nilifaulu, I'm waiting for somebody to see me ili anipe opportunity. Kumbe it doesn't work that way. Kila mtu kama tukipewa hizi nafasi, una uwezo wa kujidevelop ukafika mahala fulani, na ndio sababu ya pia kuweza kukama up na hii idea ya OQP Community Network. Lengo ikiwa ni kwamba ni muhimu kama wazazi au walezi ama viongozi wa watu fulani nyuma, tukaanza kuyajua mambo katika utaratibu wake. Kwa hata kama ulifanikiwa na labda tu ilitokea opportunity out of nowhere, it's time you learn the principles ili tuweze kupata kitu cha kuwapa watu nyuma kuinherit, kwamba hata mtoto wako akishafika muda sasa anapaswa ajitegemee, anakuwa anajua kabisa bwana, kuna hatua 1 2 3 4 za kuweza kufuata. Inakuwa inasaidia sana, na ndio maana tuko hapa, kwa maana kwamba tunakuwa tunasoma, tunajadiliana, lakini mwisho wa siku tuna mpango wa kuanza hata kutengeneza product na kuanza kuziweka mbele. Na moja kati ya my target ambao nilikuwa nimewamention kwenye ile mission ni vijana kuanzia miaka 10 mpaka miaka 25, kwa sababu huu ndio muda ambao watu wanapata shida sana. Kuna kwa mfano kuna mtoto mmoja niseme sasa ni kama mdogo wangu wa mbali kidogo wa kike. Yeye nimekuwa namuona anapata shida sana, amepata kozi ya EGM kitu kama hicho, lakini Kwa maelezo yake, hata akienda shule walimu pia wanamwambia hiyo kozi hutapata kazi. Akifika huku nyumbani wazazi hawana cha kumshauri, kwa hiyo mtoto amekuwa frustrated. Very unfortunately mimi sijafanikiwa kuongea naye kwa sababu kila nikimtafuta tunakosa mawasiliano. Lakini hii ni moja ya matatizo ambayo yanawakuta watoto wengi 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 sana. Wengi wanakosa focus. Yani moment kama akija kupata opportunity ya kuanza kupata taarifa, ameshafika kwenye umri wetu kiasi kwamba una familia, kwa hiyo inabidi upime kwamba je, nianze biashara from zero alafu muda tukose chakula ama nifanyaje? Sasa mtu mpaka ukifika level hii inakuwa ni ngumu sana, ila kama tukiwafanikisha watu kuweza kuanza mapema inakuwa imekaa vizuri. Kwa hiyo hii ni moja kati ya malengo yetu, na I'm glad Brother Peter, Brother Henry, Stanislaus, Dr. Yusra, mmekuwa na story ambazo ziko very inspiring, ambapo mtu ana uwezo wa kuzitumia na akaweza kupiga pia hatua kwenda mbele. Kwa hiyo ni matamanio yangu pia kwa hapo mbeleni nitawatafuta mmoja mmoja ili pia tujaribu kupiga story kwa namna ambayo kijana yule wa miaka 10, 15 akikaa akasikiliza hadithi yako ianze kumpa zile tips kwamba anatakiwa afanyaje ili ajiequip na kuweza kwenda mbele. Hayo ni matamanio yetu. Na basi kwa kumalizia kabisa, naomba kwa nusu dakika kila mmoja tuambie labda wewe una mategemeo gani, lakini pia una ushauri gani hasa kwa vijana kuhusiana na kujifunza kupitia usomaji wa vitabu, labda pia na mambo mengine yanayohusu. Naomba nianze na Mr. Henry.
Ndiyo. Naomba urudie tena.
Kwa kumalizia kifupi, tuambie wewe una mategemeo gani kwenye hii program ambayo tunaifanya, lakini pia una ushauri gani kwa vijana wengine, maanake vijana wengine wako mtaani tu wanasubiri connection, wanasubiri opportunity ije, aambie bwana opportunity, una ushauri gani juu yake? Kwa kifupi sana.
Kwa kifupi mi naomba tu kusema watu watumie yale ambayo yapo kwenye kitabu kwanza, wafuatilie, wasijali nini kipo na nini kinafanya nini, na wale waliokuwepo nyumbani waanze kufanya yale ambayo wao wanajituma, umeona, alafu opportunities zitawakuta. Nakwambia hivyo kwa sababu gani? Mimi na kazi zangu nyingi ambazo nazifanya, umeona, na sasa hivi wakati nafanya hizi project, kuna project za kufungua plant za umeme. Wakati nafanya hizi nimeletewa kazi nyingine ambayo ilikuwa ni ya gesi, umeona, hii ya kubadilisha gesi kwa umeme na kubadilisha magari kutumia gesi. Na hiyo opportunity imekuja wakati mzuri, wakati kuna tatizo la bei za petroli na diesel ziko juu sana. Kwa hiyo na ile project ilikuwa iko online. Kwa hiyo nimesubmit kama miezi miwili iliyopita, mpaka hivi sasa iko tayari. Tunamaliza tu invitation, delegates itakuwa Tanzania hivi karibuni. Wameipitisha project. Kwa hiyo naweza nikasema opportunities zinakuja wakati mwafaka kabisa. Kwa nategemea na next 2 weeks tutakuwa tuko vizuri, na Mungu akipenda mnaweza mkaisikia. Asante sana.
Asante sana. We cannot wait. Okay, karibu brother Frank, nadhani atakuwa ameshaondoka, atakuwa na shida ya mtandao.
Thank you.
Dr. Yusra, karibu, tuambie kwa kifupi pia na wewe mategemeo yako ni nini kwenye hii program yetu, lakini pia una ushauri gani pia kwa vijana mtaani ambao wanaweza wakafanikiwa kutusikia.
Well, mimi mategemeo yangu kupitia hiki kitabu nitazidi kubadilisha fikra na
Naona amepata shida kidogo ya mtandao. Wakati tukimsubiri akiwa anarejea, naomba nikukaribishe Brother Shaw. Brother Shaw, kama una mategemeo gani kwenye hii platform, lakini pia unatamani kuwashauri nini pia vijana wengine kuhusiana na kuelimika kwenye mambo ya mindset? Karibu Mr. Shaw.
Hello?
Hello?
Yes, karibu. Nakusikia.
Unajua hii platform ambayo umeianzisha naona imekuja wakati mwafaka sana kwa kipindi hichi, kwa sababu tumeishi katika muda mrefu katika kipindi fulani cha giza. Ni kipindi ambacho maarifa ni machache sana kwenye jamii. Kwa hiyo hii kitu ambayo imekuja, kama wewe unavyoileta, kuna ma inspirational speakers, kuna vitu vingi vingi sasa hivi vimeingia ambavyo vinaleta chachu fulani, ila kwa mimi ninavyoona sasa kwa vijana, kwa sababu hata mimi mwenyewe ni kijana, unaona kuna kitu ambacho kina misi kwenye jamii yetu sana sana, pia kwenye makuzi, malezi, kama ule umri ambao umeumention hapo kwenye miaka 10 na mpaka 25 hivi, ni umri ambao vijana wanapitia changamoto nyingi sana kwenye issue ya frustration, stress, kushindwa kujua yani kushindwa kuweka sawa, yani kwamba mimi ni nani, nataka nini, yani kitu gani kinani motivate, umeona? Sasa hiyo kitu hiyo kutokana na jamii na zewe tumekuzwa inatufanya tunaangukia kwenye kitu chochote tu kinachokuja usoni. Yani mtu anakuwa anafanya chochote tu ili mradi labda apate hela, umeona? Unakuta tunakuwa yani wale watu wa kuangaanga, yani hatuelewi tunataka nini, umeona? Lakini hii platform mimi ninavyoiona, yani navoi visualize, naona itaweza kuweka impartation kubwa sana kwa fikra, kwenye fikra, hasa hasa swala la ile kuamini kwamba kumbe naweza nika plan au naweza nikawa na idea yangu ambayo naiamini nikailaunch kwa kutumia baadhi ya nini hizo mbinu na hizo methods ambazo tunaziona zile ambazo tuna hata sisi tuna practice pale, unaona? Kwa hiyo hilo swala sasa au huu msingi unatakiwa uweze kuwekezwa zaidi kwenye hilo rika ulilosema kwa namna yoyote, kwa mikakati madhubuti zaidi. Yani sana sana issue ya mikakati ndio nadhani ni kitu cha msingi zaidi, kwa sababu wapo watu ambao wanaongelea ongelea, wapo ambao wako enlightened kidogo wanaongelea ongelea, lakini unaona bado ni mshindo wake ni mdogo sana, umeona? Kwa hiyo tukipata mikakati imara, mikakati bora sana sana, umeona, kama hata hii magrupu ni mwanzo mzuri sana, yani big ya very, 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 mwanzo mzuri sana. Kwa hiyo inavyoenda itafika hatua inakuwa wao kwenye mitandao, kwenye nini, kuwe na kitu cha kuenda kwenye mavyuo, umeona? Tunaenda mavyuo, tunaongea, tunasema, watu wanatoa shuhuda zao, umeona? Ile inaweka inspiration ili kufikia nini, ili kuleta nini? Kwa sababu kama kuna kitu likiongea hapo kwamba kuna umri ukifika mtu anaona anaanzaje kuanza kufanya mambo ya kuanzia from zero kama unavyosema wewe. Kwa sababu gani? Ukiangalia labda ana watoto wawili watatu, wengi hao watoto wenyewe hata hajawapata kwa kuplan, yani imetokea tu kama hivyo nilivyokuambia, kwa sababu ya maisha yetu ya kuhangaika. Kwa hiyo issue inakuja kwamba akisema aanzie tena kutokea chini ina discourage kutokana na majukumu alionayo. Lakini umri ukiwa mdogo inapendeza sana kwa sababu ile will power inakuwa ni kubwa, kwa sababu majukumu ni madogo, alafu pia kuna mentality unakuwa nayo ya kuweza kufocus kwenye kitu fulani ambacho umeshakijua ni cha msingi. Kwa hiyo hata vile mambo vile vishawishi au mambo ambayo sio ya msingi sana kwa muda huo, unakuwa una uwezo mkubwa wa kuyaacha kwanza, ni ile priority yako unakuwa unaiona focus, kwa sababu kwenye kitabu kama tulivyoona ile issue ya visualization, issue ya imagination, ina involve sana, yani most of the times unakuwa una focus zaidi kwenye mtazamo wa kile ambacho unakitaka. Kwa hiyo nadhani hata hivi vitu vingine ambavyo sio vya msingi sana kwa muda huo katika maisha vinakuwa vinakuachia automatically kwa sababu ya ile nguvu ya fikra ulionayo ndani yako. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo mimi nikupe big up sana kwa sababu hichi kitu kiukweli naona nakiona, Ninakiona kinakuja vizuri, na kama hivi kweli watu wakinia na hichi kitu, mimi nakiona mbali, kwa sababu hichi kitu ni kiu ya watu wengi, ila hawajui kama wanakihitaji. Unajua kuna kitu ambacho ni cha muhimu lakini hujui kama unakihitaji, lakini the more tunavyopush, nadhani tukipush hard enough, kuna muda itaeleweka kwenye jamii na jamii watafikia ile point ya aha aha point, kwa sababu itafikia tu mtu anaona ya hichi kitu mbona kama ni kweli, kwa sababu mimi mbona kuna kitu fulani nilikuwa nakipenda ila nilikiacha kutokana na vitu fulani fulani. Kwa hiyo ile morali ya kupenda ya kufanya kile kitu ambacho walikuwa wamekidream inaanza kukua tena. Kwa hiyo nadhani hii platform ni very important kwa maisha yetu wa Tanzania na vijana. Yani ni kitu ambacho hatutasikia kwamba kuna vitu fulani, mambo ya connection, mambo kiukweli watu wanaishi na stress sana. Stress ziko very, yani ziko kila mahali kwa vijana, kwa watu ambao mimi ninahusiana nao wa karibu. Unakuja kuna mfano, nilitoa mfano kwamba mimi kuna ndugu yangu wa karibu sana nilimintroduce kitu ambacho nataka nikifanye, lakini huyu uncle wangu ni amefanikiwa vizuri tu, lakini nikaja kugundua kwamba sometimes kuna watu ambao wamefanikiwa ila hawawezi kukupa moyo kwa sababu nao kila mtu ana imani yake, umeona? Kwa hiyo tujitahidi sana ku
Okay, nadhani utakuwa unapata shida ya mtandao kidogo.
Hello?
Yes, nadhani ulikuwa unapata shida ya mtandao kidogo, ila yes, nakusikia, unanisikia?
Hello? Nani, yes, nakusikia.
Okay,
Okay, naomba nimalizie.
Okay, kwa sekunde 5 tafadhali malizia.
Naomba kwa kumalizia, natamani sana hichi kitu kiwe endelevu na kiwe kiukweli tukipushi kwa moyo kabisa, kwa sababu unajua mimi naamini sana katika kusaidia mtu mwingine. Yaani ninaamini sana katika unajua kuna kitu kinaitwa service oriented. Yaani mimi ni mtu ambaye niko katika hiyo category ya watu ambao ni service oriented. Yaani napenda kuhudumia watu. Umeona? Kwa hiyo hii kitu tukiifanya kwa moyo kabisa, unajua unasema unapomsaidia mtu hata ndani unasikia fulfillment, unasikia furaha kwa sababu unamtoa mtu kwenye sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo tuifanye kwa moyo kabisa, kwa sababu maarifa kiukweli, maarifa ambayo yana mikakati na mipango yana tija ya muhimu sana kwenye maisha yetu, kwa sababu maarifa ni mwanzo wa ufahamu na hekima, kwa sababu maamuzi ya hekima yanategemea na nguvu ya maarifa ulionayo ndani. Huwezi kufanya maamuzi ya hekima kama huna maarifa ya kutosha ndani. Na mimi niishie hapo na niache nafasi kwa wengine.
Asante sana. Ya, asante sana. Naona wengine wengi walikuwa wameshatoka, itakuwa ni kwa sababu either mtandao umeleta shida nadhani. Ya, ila nikushukuru pia sana Mr. Henry kwa uwepo wako mpaka muda huu pamoja na Mr. Shaw. This discussion ilikuwa very wonderful na nasikitika tu kwamba stori zenu pia tumezisikia kidogo, ila inaonyesha kuna vingi sana vya kujifunza na nimeshaweka utaratibu, nitawatafuta baadaye individually ili kuweza kuona namna gani tunaweza kutumia hizi hadithi kwa ajili ya kufundisha na kuimpact wengine, hasa kuweza kuwa uplift kwenye spirit zao.
Asante sana.
Kwa hiyo tutawasiliana baadaye ili tuweze kuona namna gani, kwa sababu lengo kama ambavyo alikuwa ameshasema Mr. Shaw, lengo letu ni kujaribu kuimpact na kuweza kuuplift society nzima ya Watanzania ili tuweze kufika sehemu fulani ambayo itakuwa ni more comfortable kuliko tuliko sasa hivi. Kwa asante sana na tutazidi kuwasiliana hapo baadaye.
Ya, asante sana, nashukuru. Shukrani.
Asante. Basi wakati mzuri.
Shukrani.
Asante sana.